Uwepo wako. Mahali hapa na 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 uwepo wako. Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa wewe ni Sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Sitaji hatua tano ndipo niseme, hatua ni moja nasema ni wewe. Si kwa ujanja wangu, si kwa nguvu zangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. Sitaji hatua tano ndipo niseme, hatua ni moja nasema ni wewe. Si kwa ujanja wangu, si kwa nguvu zangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. Hata sasa wewe, Sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Sitaji hatua tano ndipo niseme, hatua ni moja nasema ni wewe. Si kwa ujanja wangu, si kwa nguvu zangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. Sitaji hatua tano ndipo niseme, hatua ni moja nasema ni wewe. Si kwa ujanja wangu, si kwa nguvu zangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. Hata sasa wewe, Sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Kwa makubwa ni wewe, kwa madogo ni wewe, kwa makubwa ni wewe, kwa madogo ni wewe. Si kwa ujanja wangu, si kwa nguvu zangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. Hata sasa wewe.
Inua Baba, inua Baba, inua Baba, inua Baba, inua. Shangwe na makofi na vigelegele kwa Yesu. Haya, twende, twende, twende. Hiyo, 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 hiyo. Nataka kusikia vigelegele kwa Yesu. Wapi vigelegele kwa Yesu? Ah? Cheza, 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 cheza. Wapi mikono kwa Yesu? Mikono, mikono, mikono. Nataka kuona mikono. Mikono juu, mikono juu, twende. Wapi vigelegele kwa Yesu? Eh? Eh? Shika simu, shika simu. Shika simu, shika simu. Shika simu. Shika simu, twende. Tupige vizuri kwa Baba. Hatuna uzima wa milele. Twende, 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 twende. Enda mbinguni. Enda mbinguni. Enda mbinguni. Enda mbinguni. Nataka gari. Nataka gari. Nataka gari. Nataka gari. Enda mbinguni. Enda mbinguni. Enda mbinguni. Enda mbinguni. Nataka pesa. Nataka pesa. Nataka pesa. Nataka pesa. Ushike jirani yako. Ushike jirani yako. Ubarikiwe pamoja. Ah! Twende, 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 twende. Twende, twende. Kwa Yesu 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 twende. Haya, twende, twende. Ah!
Sioni ukiruka. Sioni ukiruka. Ah, kwa Yesu. Ah, kwa Yesu. Ukitaka baraka chukua. Ukitaka amani chukua. Ah, kwa Yesu. Ah, kwa Yesu. Ukitaka baraka chukua. Ukitaka uzima chukua. Chukua, chukua, chukua baraka, chukua, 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 chukua uzima, chukua, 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 chukua baraka, chukua, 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 chukua uzima, chukua. Hadi vigelegele kwa Yesu. Haya, twende, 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 twende. Ai, ai, hiyo, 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 hiyo. Twende Ngai, twende Ngai, twende Ngai. Tunapeperusha bendera ya Yesu. Tunapeperusha bendera ya Yesu. Ah, leo ni Jumapili, tunapeperusha bendera ya Yesu. Jumatatu ya Kenya, Ijumaa ya Kenya, Jumapili ya Yesu. Wapi sasa? Wewe, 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 tafuta kitambaa, tafuta kitambaa. Kama huna kitambaa, mara twende. Wapi vigelegele kwa Yesu? Haya, twende, mabega, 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 mabega. Mabega, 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 mabega. Wapi vigelegele kwa Yesu? Haya, zunguka, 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 zunguka. Ai. Azunguka Yeriko na nyimbo za sifa. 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 Zunguruka, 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 zunguruka. Wapi vigelegele kwa Yesu? Tayarisha zawadi yako, tayarisha zawadi yako. Tunapeleka kwa mchungaji, mgeukie mchungaji. Ah, ubarikiwe mpaka ushangae. Shika Biblia. Barikiwe. Haya, peleka kwa mchungaji, mama mchungaji hapo, hapo kando, hapo kando, akismile kidogo, hapo kando, hapo kando. Ubarikiwe mpaka ushangae. Ubarikiwe mpaka ushangae. Haya, zunguka sasa, wewe mwenyewe. Ah, unajibariki mwenyewe sasa, jibariki mwenyewe. Ibarikiwe mpaka nishangae. Ibarikiwe mpaka nishangae.
Tunainuka, tunainua mikono, tunapoabudu, tunainama, tunainuka, tunainua mikono, tunapoabudu.
Yesu astahili heshima na
Ah,
Yesu astahili heshima na
ah.
Yesu astahili heshima na
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati mwingine tena mzuri wa kulisikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tushirikiane kuimba wimbo wa kuabudu. Mtumishi wa Mungu atafika hapa, mtapeana kipaza sauti na ataendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpigaji kinanda, kama umetayarika, nionyeshe kwamba uko tayari. Tuendapo kumwabudu Bwana, tukubali kufanyika kuwa wana wa Mungu. Haleluya. Njia hii ya kwenda mbinguni unaweza dhania unaipitia, kumbe ukawa ushakwisha kuiacha njia, lakini wewe mwenyewe ukawa hujui. Tukubali kukaa miguuni pa Yesu, kunyenyekea na kutafuta uso wake kila uchao. Bwana Yesu asifiwe. Nimekubali Yesu, nimekubali kuwa wako, usiniache niangamie. Nimekubali kuwa wako. Naomba utulivu, naomba utulivu. Wale wako pale nje ni wasihi tu waingie ndani, wachukue nafasi, ili tunapoliendea neno la Bwana sote tuwe tumetulia. Ninapoenda kuimba wimbo huu wa kuabudu, wewe ambaye uko hapo nje ufanye haraka, maana ni wewe nakusubiri, na kisha tuingie katika neno la Mungu. Nimekubali Yesu, nimekubali kuwa wako, nimekubali Yesu, nimekubali kuwa wako, usiniache niangamie, nimekubali kuwa wako, usiniache niangamie, nimekubali, nimekubali, nimekubali. Mwambie nimekubali tu. Usiniache, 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 usiniache. Nimekubali Yesu, nimekubali kuwa wako, nimekubali Yesu, nimekubali kuwa wako, usiniache niangamie, nimekubali niwe wako, usiniache Niangamie, nimekubali, nimekubali. Watu hawajakubali kuziacha njia zao mbaya. Jambo hilo linatusikitisha, linaniliza, linaniliza. Tunasema tumeokoka, lakini hatujaokoka. Linaniliza, linaniliza, linaniliza. Neno hilo linaniliza, linaniliza. Nimekubali na nyumba yangu, nimekubali niwe wako, nimekubali na watoto wangu, nimekubali niitwe mwana wako, usiniache niangamie, nimekubali kuwa wako, usiniache niangamie, nimekubali, nimekubali. Kubali, lazima ukubali, lazima ukubali. Usiniache niangamie, nimekubali niwe wako, usiniache niangamie. Mtumishi wa Bwana abarikiwe na Mungu. Mtumishi wa Mungu, Bwana akubariki.
Yeye nawe nisaidie, najua bila wewe mimi sitaweza. Mwokozi wangu Yesu,
Unisaidie, Yawe nisaidie, nimejua bila wewe mimi sitaweza.
Mwokozi wangu Yesu, nisaidie, nawe nisaidie, najua bila wewe mimi sitaweza. Mwokozi wangu Yesu, nisaidie, Yesu nisaidie, najua bila wewe mimi sitaweza. Mungu Baba, nisaidie, Yesu nisaidie, najua bila wewe mimi sitaweza. Iwe maombi kwako, iwe maombi kwako, iwe maombi kwako, iwe maombi, iwe maombi kwako Baba, iwe maombi kwako. Naiwe maombi Baba. Naiwe maombi kwako. Naiwe maombi kwako. Naiwe maombi Baba, naiwe maombi kwako. Nawezaje bila wewe?
Tutawezaje bila Yesu? Bila wewe, bila wewe. Imba, imba kabisa. Imba ndani ya moyo wako. Aimba, nitawezaje bila Yesu?
Bila wewe,
Bila wewe. Nitawezaje bila wewe? Acha Mungu akusaidie.
Mungu nisaidie.
Aimba, nitawezaje bila wewe? Hawezi bila Yesu, hawezi bila Yesu. Peke yako huwezi, peke yako huwezi. Ninasema peke yako hautaweza safari hii. Bila Yesu hautaweza kwa nguvu zako, kwa ujuzi wako, kwa elimu yako, kwa elimu zako hautaweza. Hauwezi neno lolote. Ninasema mara nyingine ya kwamba hautaweza kabisa kutumia ujuzi wako na hali zako zote. Nasema hauwezi. Tumkaribishe Mungu katika maisha yetu, ya kwamba yeye ndiye angetuwezesha, ya kwamba yeye angetupa rehema kwa kila jambo ambalo tungefanya. Tumwambie Yesu, wewe uwe pamoja nami, ukanisaidie. Inasema hawezi bila Yesu. Kila kitu ambacho ungefanya hawezi. Nasema mara nyingine ya kwamba hawezi. Hakuna mtu anaweza hapa, hakuna mtu anayeweza. Yesu peke yake anaweza. Yesu peke yake ni muweza wa mambo yote. Huyu Yesu anaweza. Mwokozi Yesu anaweza tu peke yake. Kimwambie Mungu akusaidie, mwambie Bwana akusaidie kwa majira haya ambayo tunayo, mwambie akusaidie katika shughuli zako zote, katika familia yako, katika jamii yako yote, katika maisha yako, katika masomo yako, mwambie akusaidie, kwa maana hauwezi. Nimeona hatuwezi bila Yesu, hatuwezi bila Yesu. Karibu Baba, karibu Yesu, karibu Bwana, karibu, karibu Yesu, karibu Baba katika maisha yetu, katushike mkono. Kama wewe Bwana, nani kama wewe Baba, Mungu wetu, ni kama wewe.
Nani kama wewe
Yeah.
Kama wewe Bwana, nani kama wewe
Nani kama wewe Baba, kama wewe Bwana, nani kama wewe Baba, unaweza, nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu.
Nani kama wewe Bwana, kama wewe Baba, nani kama wewe Bwana, unaweza, nani kama wewe? Imba sana. Bwana, nani kama wewe Bwana, Mungu wetu. Asante Baba, katika jina la Yesu. Wewe ni mfalme, wewe ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe Baba. Jina lako nalibariki jioni na mchana wa leo, ikiwa Bwana umetuajalia kukusanyikana mahali hapa. Bwana, wewe ni Mungu. Tunakupa sifa. Karibu Bwana.
Hayo tunayoendea. Karibu Baba, chukua nafasi sasa, chukua nafasi kwa ajili ya mzee huyo, chukua nafasi kwa ajili ya kijana huyo, chukua nafasi kwa ajili ya mama huyo, chukua nafasi kwa ajili ya mzee huyo. Yesu, shuka mahali hapa, shuka na uwezo wako Baba, tembea, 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 tembea mahali hapa Bwana, nena nasi siku ya leo. Tunakuhitaji Baba, Bwana tunakuhitaji, tumeona ya kwamba ni wewe tunakuhitaji, katuongoze Baba, tawala, tawala Yesu. Asante Baba, jina lako nalibariki, nalitukuza, nalipa sifa. Asante Bwana, maana utakuwa pamoja nasi sawa na mapenzi yako Baba. Nakuabudu mwenye enzi, umejaa neema Bwana, nakuabudu takatifu, umejaa neema na rehema Bwana, nakuabudu takatifu, umejaa neema na rehema Bwana, nakuabudu mwenye enzi, naomba Baba, unitakase Mungu mwenye nguvu, naomba Baba, tawaliwe nawe Baba, naomba, naomba unitakase Mungu mwenye nguvu, naomba Baba, tawaliwe nawe Baba, naomba tu, Baba, naomba yeye unitakase Mungu mwenye nguvu, kitu chako Baba, nitawaliwe nawe. Haleluya! Wewe ni mfalme, wewe ni Mungu mkuu, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Katamalaki, katawale kwa majira haya. Karibu Bwana, onekaniwa ukiwa pamoja nasi, katuongoze, katusaidie, katuajalie neema yako na rehema zako sawa sawa na mapenzi yako. Asante kwa maana yote tumeomba, tunaamini ya kwamba Bwana uko pamoja nasi na utatuongoza sawa na mapenzi yako. Nataka kila mmoja apigie Yesu makofi, ashangilie, aseme Yesu ni Bwana, ashangilie, aseme anaweza Yesu. Haleluya! Amina, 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 amina. Haleluya. Wacha nimkaribishe mke wangu Mama Kichuvi ili asalimie mkutano huu, asalimie mkutano huu. Naomba mumnase vizuri sana huyo. Haleluya. Yaani usije ukawa hamuoni vizuri, lakini isonge kando yani. Haleluya. Hayo hapa, yani usalimie watu wako, maana wote hawa wako mikononi mwako.
Amen.
Yesu.
Amen.
Nashukuru Mulungu kala mudzo kala mwavisi kala msaada wa maishani mwangu alipe Yesu basi.
Amen.
Langu la Mungu si jambo la kawaida. Angine tanirwadzefu angine tanganiswa na mpira alipe Yesu basi.
Amina.
Neema ya Mulungu tu alipe Yesu. Nakushukuru Mulungu tu na mangi na goma yake Mungu abariki.
Haleluya. Amen. Pigia Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Haleluya. Amina, amina. Basi tunashukuru leo kwa wageni wetu ambao wametutembelea. Mzee wetu pale amekuja kutoka Manguda, tunashukuru. Karibu kabisa mzee, jisikie nyumbani. Mtumishi wa Mungu Eric, karibu sana. Huyu Ni kwa kazi ya Mungu kabisa. Kwa hivyo tunashukuru, tulikutana yeye jana na akasema ni lazima niweze kufika kanisani hapa. Kwa hivyo karibu hata siku nyingine. Ukisikia nyumbani hapa ni kwako hapa. Haleluya. Kwa hivyo sasa huyu gari yangu ilikuwa ina matatizo kabisa. Muda mrefu umepita, huyu akasema ya kwamba sasa mtumishi, wewe shika hii pikipiki, wewe tembelea kila safari zako. Huyu wewe. Si mnamwona huyu? Si mlikuwa mnaniona atembeza pikipiki na si yangu, ukasema ya kwamba aliuza gari akanunua pikipiki. Haleluya. Huyu alinionea huruma, yeye akawa sasa ni yake ya bodaboda, lakini sasa ananipatia, nasema wewe mchungaji, chukua hii, wewe tembelea. Najua uko na mambo mengi na safari nyingi, nataka safari zako zisisimame. Tuko pamoja? Sasa yeye amekaa kule, hata Jumapili nilikuwa nikija nayo hapa, yeye anaenda kwa miguu kanisani huko, na ni mbali sana. Anatoka Taru anaweza kwenda Magale kwa miguu yake. Si ni mtu wa maana huyu? Anajua kabisa mambo ya Mungu na anajua huduma ya Mungu na anajua kumtumikia Mungu. Huyu alikwe Yesu. Kwa hivyo tunashukuru sana. Hayuko na utu na yuko na moyo. Haleluya. Kwa hivyo tunaenda hapo kabisa. Ni hapo tushika hapo juu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ni kazi. Haleluya. Kwa hivyo hawa wazee wetu, wasanii wetu, producer wetu hapa leo amekuja kunasa ibada ambayo inaendelea hapa, na ni matumaini yangu ya kwamba kila mmoja anaendelea kunaswa. Tunataka kuweza kutambua vipawa vya watu, ndio maana hata kama ni watoto wanaimba, na hiyo ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na usione haya na usiogope. Hawa ni kama simu yako tu wewe upige picha, sawa? Kwa hivyo hata usijali na hawa kuona wanafanya hivi, useme haya maneno, hata mwenyewe unataka kuomba useme vita na waache wafanye mambo yao na sisi tunafanya mambo yetu. Haleluya. Kwa hivyo sasa tunashukuru ndugu yangu Ali, ndugu yangu hapa James na wengine hawa wote ni idara moja, wakina Dickson, wote hawa ni kampuni moja hii, wakina Jackson ni kampuni moja hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe jioni ama kesho angalia hapo kwenye YouTube. Haleluya. Angalia hapo kwenye YouTube. Angalia Egu Pentecostal Church. Wewe hapo nenda tu hapo kwa YouTube alafu search. Amen. Search Egu Pentecostal Church. Basi utaona hii ibada inaendelea. Wewe mwenyewe jione hapo. Haleluya. Kaa nyumbani kwako, angalia, search hapo ibada yote. Tumekuwa na majuma karibu majuma mengi nyuma hatujaweza kupeperusha ibada zetu hewani. Watu wanauliza sasa ibada, sasa ibada uko hata si hapa peke yake aliko Yesu. Na ni kweli. Kwa hivyo sasa ndio leo tukasema ya kwamba wacha tuweze kuwaita vijana wetu ili ya kwamba waweze kupeperusha habari hizi, zinaenda na zinasaidia wengine. Ijumaa tulikuwa na maombi hapa, watu walikuja kwa maombi, wengine walishindwa. Jumaa hii tuko na maombi tena, tusichoke, tuendelee. Neno linasema dumuni katika maombi, dumuni katika sala zote, kesheni mkiomba. Kwa hivyo sisi tunakesha Ijumaa, Siku nyingine hizi zote ambazo tuko nazo wewe sasa hauna shida. Ijumaa tunakutaka hapa, tunashinda hapa. Tunashukuru sana, juzi mchana tulikuwa na watu wengi hapa kama mbele kesho. Bwana Yesu asifiwe. Wako na kiu, wako na kiu. Haleluya, wako na kiu, kiu ya maombi, kiu ya kumtafuta Mungu. Najua kuna wengine wamekosa kiu, wamekosa njaa ya neno la Mungu. Kwa hivyo wamestarehe, wametulia, hawaji kwa ibada, hawaji kwa maombi, wametulia. Aliko Yesu. Sasa nataka hiyo kiu kushike, kiu ya maombi, kiu. Haleluya. Wazee wangu niliwakosa juzi hapa. Nikapata wazee wengine walikuja hapa wakamwakilisha. Najua shughuli ni nyingi, naweza kuwa wengine walikuwa mbali na habari kama hizo, lakini Ijumaa ni matumaini yangu ya kwamba tuje kuomba hapa, si ni kweli? Haya, kwa hivyo wazee, nasema mambo ya kongamano. Jumapili ijayo ndio ya mwisho, hiyo wiki inayokuja ndio ya kongamano. Sikia hiyo, Jumapili ijayo ndio ya mwisho. Hata wakati nitakuwa mimi naongea mambo mengine hapo sinase yangu ya hapa tu. Wewe hata kuna mengine nasa, mengine hata ni yake tu mimi niongee. Mwambie Yesu, niwezeshe leo, yale siwezi, niwezeshe Baba. Haleluya. Tunashukuru sana kwa siku ya leo. Tunaomba twende moja kwa moja katika neno la Mungu kwenye kitabu cha Hesabu, Numbers, kwenye kitabu, kwenye Biblia, Hesabu, Hesabu mlango wa 13, soma kuanzia 27. Aya, tusomee. Yule yuko na Biblia, Peter, naona kuna mlango wa 13, Hesabu 13 kuanzia 27. Haleluya. Kuna kipaza sauti hapa, soma ile sauti yako ya mhubiri.
Kuanzia 23,
27.
27. Tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema hivi, wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Mstari wa 28. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. 29. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. 30. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. 31. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. 32.
Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno.
Ndio.
33. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Yes. Kabisa. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya msomaji wangu. Nzuri kabisa. Haleluya. Tunazungumzia kidogo habari za wana wa Israeli ambao walikuwa wametolewa Misri wakiwa wako na safari ya kuelekea Kanaani. Wakiwemo katika ile safari, tunaambiwa ya kwamba safari yao ilikuwa mwisho wa hiyo safari mpaka wafike wapi? Kanaani. Haleluya. Kwa hivyo haikuwa rahisi, haikuwa wakati hawajui kile kinaendelea katika ile nchi. Walitaka wapeleke watu wanaitwa wapelelezi waweze kuenda katika ile nchi, wakaangalie vile ile nchi ilivyo, wakaangalie mazao ya ile nchi, wakaangalie matunda ya ile nchi, wakaangalie vile ile nchi iko, nyumba za ile nchi, wakaangalie kabisa kila kitu ambacho hakiko katika ile nchi, wakaangalie watu, waangalie hata silaha wako nazo ni silaha gani, waangalie kila kitu katika ile nchi, hata ikiwezekana waweze kuvunja matagaa yenye matunda, ili ya kwamba waje kuonyesha vitu ambavyo vinatoka kule. Tunaona katika neno la Mungu ya kwamba Israeli walikuwa wametokana kabila 12. Wametokana kabila ngapi? 12. Na kila kabila wakaambiwa ya kwamba watoe mtu mmoja ili ya kwamba awe miongoni mwa wale ambao wataenda kuipeleleza nchi. Kwa hivyo wakakusanyana. Musa akaambiwa ya kwamba kila kabila haikosi ya kwamba iko na mzee. Kwa hivyo sasa kila mzee atoe mtu wake katika ile ambari ile, watoe mtu wake fulani, kule nako atoe mtu fulani. Yaani hawa watu waliambiwa ya kwamba wachukue watu ambao ni mashujaa, watu ambao si waoga, kwa maana wanaenda nchi ambayo kuna watu huwajua hata njiani mnaweza mkapatikana na watu maadui. Kwa hivyo ni uwe umejiamini. Haleluya! Ni uwe umefanya nini? Umejiamini. Ni uwe umejiamini. Ni uwe umejiamini. Uwe umejiamini. Haya, alafu useme, uandike jina lako kwamba nitakuwa katika msafara huu. Kabila hii ya kina Yuda wakaleta mtu wao, kule wakina Isakari wakaleta mtu wao. Bali zote zile za wana wa Israeli 12 zote zikaleta mtu wao. Wakaja wakaombewa na Musa, wakaambiwa ya kwamba haya, safari ianze. Wakaanza mwendo kwenda sasa nchi ya Kanaani. Wakaenda, na tunaambiwa ya kwamba wakaenda pale, hawakuwa na haraka. Hawakuwa na haraka kwa sababu lazima utimize lile lengo ambalo umetumwa kwalo. Timize. Wakaenda pale, wakaenda wakazunguka, wakaenda katika milima, wakaenda katika mabonde, wakazunguka zunguka katika ile miji, wakaona ya kwamba ile nchi ni nzuri. Wakaona, wakaangalia watu. Tuko na habari ambazo tunazipata katika Biblia. Wakaenda sasa wakaangalia jinsi ya watu, wakaangalia nguvu zao zile walikuwa nazo, Wakaangalia hawa watu, urefu wa wale watu na ufupi wao. Akaangalia hawa watu wakaona, wakasumbuka sumbuka. Hawa watu wenyewe wa katika nchi ya ile ya Kanaan hawakujua ya kwamba wanafanya kitu gani, wapelelezi. Haleluya. Najua kuna kama ma CID. Hawa wanaweza wakaja hapa, mimi ni mchanga sana wa kiroho, hata siwezi nikashuhudia chochote mimi, hata nakaa ni huyo ni CID. Haleluya, tuko pamoja. Hawana mambo mengi hapa ya kujua na kujiingiza katika shughuli za nchi hiyo. Hapana, hawa ni watu wameenda kupeleleza, ni watu ambao wameenda kuangalia na wakarejesha habari kule ya kwamba hiyo nchi iko jinsi gani. Haleluya! Kwa hivyo ikiwa tunaenda haraka sana, ni kwamba tunapatiwa hizi habari hapa, tumalize sisi hapa mara moja. Haleluya! Usifanye hivi ukasema wewe ni nani? Wewe ni nani? Haleluya! Kaa chonjo kabisa, kwa sababu hii hali hawa jamaa hawa, angalia sasa hata Haleluya! Ya mstari wa 31 tusomee ndugu yangu.
Wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa.
Wakasema hawa watu wengine walienda, wale waoga kabisa. Hawa ni wale waoga wenye hofu, akisikia sakala umairo. Hawa ni wale waoga kabisa, yani takala ni kichungulu hiyo sinase. Haleluya! Wakaenda kuona Wanefili, watu warefu na mapandikizi ya watu, ana mambo nje Mungu takwambia tu anaunula michuma.
Wakasema, hatuwezi kupanda tukapigane na watu hawa,
Hatuwezi kupanda tukapigane na watu hao.
kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
Asikia, kwa maana wana nguvu kutuliko, wako na nguvu kutuliko sisi. Hatuwawezi hawa watu Bwana, hatuwawezi hawa watu Bwana, hata kujaribu usijaribu Bwana. Haleluya! Hebu cheza hata
Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanayoikaa.
ndio ndio Yani hapo, hebu soma Kiingereza panasemaje?
And they gave the children of Israel.
Soma kutumia hii sasa. Tena simama. Nase huyu.
And they gave the children of Israel a bad report of the land which they had spied out, saying, the land through which we have gone as a spy is a land that devours its inhabitants, and all the people whom we saw in it are men of great status.
Haya, pigeni makofi. Yaani nchi inawala watu. Ndivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukikanyaga tu wamezwa tayari. Haleluya. Ukikanyaga tu hapo katika hiyo nchi unamezwa tayari. Ni wapi hapo wamesema ya kwamba tukaonekana kama mapanzi? Haya.
Inasema hivi: kisha huko tuliwaona Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama panzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Ehe. Yaani sisi tuliwaona hivyo kuwa ni wakubwa, alafu hao wakatuona hao ni nyangarika. Haleluya. Wakatuona kama besi tumbo mikebe. Yaani walituona tu kama watu hivi tu hivi hivi tu kama umena. Haleluya.
Amen.
Yaani watu wadogo wadogo kabisa.
Yaani ndivyo walivyotuona hao, na sisi tumewaona kwamba hawa watu ni wakubwa sana wao, hatuwawezi tena, ni warefu kabisa, majitu ya watu warefu kabisa. Hapana, hatuwawezi, hatutawaweza kabisa hawa, hatutawaweza. Kwa hivyo sasa hawa watu wakaenda kupeleka habari mbaya kwa wana wa Israeli, na unajua wale wana wa Israeli wenyewe walikuwa wanataka kuanziwa tu. Walianza kitambo sana, tangu walipotoka Misri, hata kabla hawajamaliza kilomita 15 wanaanza kulalamika tayari, wanasema ya kwamba sasa turudishe sasa Misri kwa sababu tunaangamia hapa. Walikuwa wameanza kitambo kulalamika tayari. Hapa sasa hao watu wanataka kuanziwa. Sasa watu wameenda kuipeleleza nchi na hivyo wamerudi hapa sasa, wanatoa habari mbaya kwa hao wana wa Israeli waliowaoga. Hawataki kuona hata watu wanapigana pale. Hawa ni waoga kabisa, tena wanatoa habari mbaya, wanasema ya kwamba hapo sasa kuna watu warefu warefu, watu wakubwa wakubwa, watu hawezi. Yaani hawa watu sasa 14 huo mlango, wanasema ya kwamba waliposikia hizi habari wakaanza kulia, kwa maana ni habari mbaya wamepata, wakaanza kulia. Yaani kila mmoja akalia akatoka machozi, au akaomboleza, wakalia, wakasema ya kwamba tutaenda wapi kama ni nchi tuliyoahidiwa Kanaani, na ndio hiyo iko na shida namna hiyo, tutaenda wapi? Kule Misri hatuwezi tukarudi tena, tunaenda huko Kanaani, nako kuna hiyo shida, tutaenda wapi? Tutafanya nini sisi? Watu wakaanza kulia. Pigia Yesu makofi na vigelegele na shangwe.
Amen, amen.
14. Hebu acha naye mmoja akusaidie. Uko na Biblia hapo, uko na simu, nani mwingine ampumzishe kidogo kusoma, nani mwingine atusomee? Halo, tuko pamoja? Aya, ni mlango wa haraka, mstari wa kwanza kwa Kiswahili hiyo Numbers hiyo yes.
Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule.
Yes.
Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni.
Yes.
Mkutano wote wakamwambia, ingawa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili.
Yes.
3. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga?
Ndio.
Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri?
Mstari wa 6.
Wa sita. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa
Yes.
Yefune walikuwa miongoni mwa waliopeleleza nchi, wakararua nguo zao. Wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi wa saba, nchi njema mno ya ajabu.
Ni mstari wa ngapi huo? Ya nchi njema mno ya ajabu. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo tunapata hizo habari mstari wa kwanza. Asante sana kama. Mpigie makofi. Haleluya. Tumeona ya kwamba habari zikaletwa kwa hawa watu. Hizi habari hazikuwa nzuri. Unajua habari mbaya si nzuri, si ni kweli? Yaani hufurahii, hakuna amani kabisa. Hakuna amani. Ukisikia habari yote mbaya hakuna kucheka, kwa maana ni habari ambayo haina matumaini, ni habari ambayo haifurahishi. Haleluya! Kwa hivyo hapa matumaini yao yakawa yamepotea, tumaini yao hawa watu yakawa yamepotea, wameshindwa, hawajui sasa wafanye nini.
Ndio maana huo mstari wa kwanza unatuambia ya kwamba hawa watu hawakuchelewa. Baada ya kusikia habari hii ya kwamba hiyo nchi watu hawezi wakaenda hapo, hiyo nchi si nchi nzuri, ni nchi ambayo inakula watu, ni nchi mbaya, watu ni warefu warefu, tutapigwa sisi na tutauawa sote kabisa. Kwa hivyo sasa ni nini? Wakaona ya kwamba suluhisho ambayo wangeweza kufanya ni kulia tu. Haleluya! Hawa watu walikuwa hawana mtu angewasaidia, hawana mtu yeyote angewasaidia. Matumaini yao yakawa yamefika mwisho, maisha yao walikuwa hawajui watayafanya nini wala watayaweka wapi. Hawa watu wakaanza kulalamikia Musa, wakaanza kumnung'unikia Musa yule kiongozi wao, kwa maana sasa anawapeleka mahali ambapo wataenda kufa. Wanasema ya kwamba watoto wetu na wake zetu watakuwa mateka, kwa hivyo sasa tutaenda wapi? Hawa watu wakapata habari mbaya ambazo si habari nzuri. Na unajua, unaweza ukaambiwa habari ambayo ni mbaya kukuhusu wewe, ina wakati mwingine ukavunjika moyo kwa ile habari ambayo unaweza ukaisikia mtu anakuambia, hiyo habari ikakuvunja moyo, hiyo habari ikakupotezea matumaini yako. Unajua, hata maneno ambayo ni mazuri, habari njema kwako inakutia moyo, habari njema kwako inakutia nguvu, habari njema kwako ambayo unapata, habari ya faraja ambayo unapata katika moyo wako inaweza ikakufanya uwe na nguvu za kwenda mwendo mwingine. Lakini hawa watu wakapoteza matumaini yao, hawa watu wakasema tumekwisha hapa. Kwa hivyo badala ya kwenda kufa kule, hata ni heri tujikufie hapa, kwa maana hakuna kitu tutafanya tena. Hawa watu wakatoa machozi, wakalia, wakalia kwa huzuni. Hawa watu wakasema ya kwamba nani atakayetusaidia? Hawakujua ya kwamba kunaye Mungu ambaye anaishi. Hawa watu wakawa wamepoteza fahamu zao, wakawa wamepoteza matumaini yao ya kwamba kunaye Mungu tena anayeweza, ya kwamba kunaye Mungu tena anaweza kuwasaidia. Akawapeleka tena, akaenda nao. Kunaye Mungu ambaye anaweza kuwapa ushindi. Hilo halikuja katika fikira zao. Haleluya, haleluya! Lakini sasa tunaambiwa ya kwamba kunao watu wawili ambao walikuwa ni mashujaa miongoni mwa wale 12. Kunao watu wawili ambao walikuwa ni mashujaa, ambao hawa walikuwa hawawezi kuvunja moyo mtu hata kidogo. Sikiza Bwana, sikia, kuna watu hata kama wanajua ya kwamba wao hivyo, tuko pamoja. Kuna watu wamezaliwa hivyo hivyo, hawawezi kuvunja moyo mtu hata kidogo, hata kama anajua hapa dakika moja anakufa. Kuna watu wanajua kuangalia mtu kama anakufa dakika mbili, wanajua wako. Kwa hivyo hata kama anajua kabisa baada ya dakika nusu huyo atakuwa ameenda. Ya, waje nikwambie hatuna nguvu vipi mzee. Na hata ndio wanasema tuzikala mlume mwengi sana. Oh, hata kwa mwenye mazo kidogo wewe mtu wa neno la tumaini. Lakini wako wengine ya wewe vitu unazifera. Tuko pamoja. Kuna watu ambao walipewa hizo roho hizo mbaya na si roho nzuri hizo. Haleluya. Hebu angalia mwenzako vipi uko pande watu ambao yani hao vyovyote vile hawawezi kumwambia kufariki mwenzake na kumtia moyo, hawezi kabisa. Tuko pamoja? Hata angalau kupongeza mwenzake, kumwambia basi hata umepiga vizuri, au hata kama umeimba vizuri. Ifanye upita mwenye unapoti utifalani wewe kwenye mui. Yaani hakuna hata kitu ambacho ni cha kumtia moyo mtu. Kuna watu ambao wako wanatumiwa na mashetani.
Wanatumiwa na mashetani na mashetani. Watu kama hao hawawezi kutia mtu moyo kabisa, yani wanadharau. Hata ukampikia chakula kizuri kabisa, chakula hizi ni kitrashesho, maji mengi. Haleluya!
Amen.
Kuna watu hawawezi kupongeza kabisa, yani kusaidia mtu. Kukasimama watu wawili, kasimama watu wawili, ambaye mmoja alikuwa ni Joshua na mmoja Caleb. Haleluya! Ni mstari wa ngapi huo tunamalizia?
Amen.
Wa sita. Hebu tusomee.
Yoshua naye Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao waliopeleleza nchi wakararua nguo zao. Mstari wa 7, wakanena na mkutano wote wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ilikuwa nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu.
Yes. Ni mstari wa ngapi huo? Wa 8.
Wa 8,
Hebu rudia huo wa 7 sasa, soma vizuri sana.
wakanena
Wakanena Caleb na Joshua.
na Yoshua, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno.
Ndio. Yes.
8, ikawa Bwana atafurahia atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
Yetu. Nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Sasa huyu, unajua kuna watu ambao si huyu amevaa shati gani huyu? Huyu amevaa shati gani? Hii. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Haya, sasa kuna watu hapa ambao hii shati hawaioni kwa nyeupe. Sawa? Wao wanaiona kuwa ni samawati. Wengine wanaiona kuwa kijani. Tuko pamoja? Haleluya. Kulingana na vile unatazama na kulingana na macho yako. Si unaona ni wengi walienda kule. Lakini si unaona wengine waliona uzuri, wengine wakaona ubaya. Haleluya. Lakini kuna watu wawili hapa, Caleb na Joshua. Caleb na Joshua hawa walikuwa jasiri. Caleb na Joshua hawa walikuwa watu ambao wataokoa wana wa Israeli. Na hawa wawili ndio waliweza kuingia Kanaani. Wale wenzao wote waliokuwa wameenda pamoja kuipeleleza hawakuingia. Tuko pamoja? Walienda tu wakaiona, lakini hawakuingia. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu walikasirika sana baada ya kupata habari mbaya, wanaleta habari mbaya kwa wale watu. Wale watu wana Waisraeli wote karibu milioni 1 walikasirika sana na wale watu. Yaani wanasema hiyo si nchi nzuri kabisa, ni nchi ambayo iko na watu wanakula watu, tulionekana kama mapanzi. Sisi watu ni warefu, watu ni wakubwa, kwa hivyo tutauawa sote, tutamalizwa, tutamalizika sote sisi pale. Yaani halafu Caleb na Joshua akasimama wakasema ya kwamba hapana, nawaambia ya kwamba hapana, hii haitawezekana na haiko namna hii. Hawa wameleta habari sizo, wacha mimi nasimama na utatia habari nzuri ya kwamba hiyo nchi Bwana akikubali lazima tuimiliki. Yaani Caleb na Joshua walienda wakagundua kumbe ile nchi iko na maziwa, yaani maziwa yanachemka, yaani kuna asali inachemka, yaani ni nchi nzuri kabisa, mazao, nchi ya rutuba, yaani kuna mavuno mengi Yani ni nchi ambayo imebarikiwa. Yani watu wakaenda kuona opportunity, yani watu wakaenda kuona ya kwamba kumbe hapa kuna hali ya mtu ungefaidi hapa. Yani kuna watu wakaenda hapo wakaona ya kwamba hapa bila shaka tutafaidika katika maisha yetu, bila shaka hapa hatutakufa sisi, tutaiteka hii nchi bila shaka. Kalebu na Joshua wakasimama wakawapa habari nzuri watu. Haleluya, haleluya, haleluya! Inasema ya kwamba ni lazima wakati mwingi uwe mtu wa kumpa moyo mwenzako. Tuko pamoja? Uwe mtu wa kumpatia habari nzuri mwenzako. Wewe umesikia tu mtu amesema neno moja mbili, ukimwona hivi umemkasirikia tayari, maana ni habari ulisikia kule kwamba unamo hii fulani na fulani hii wiki naona hivi no. Ukimwona tu utemana kari habari za yuya na utamchukirwa karibu waona. Haleluya, tuko pamoja watu wa Mungu. Ulimuona haya, mwambie ya wachumbe nini? Haleluya. Kwa hivyo sasa kuna hiyo hali hiyo ambayo inaendelea, lakini sasa huyu mzee Kalebu na Joshua wakasimama wima, wakasema ya kwamba hapana, hiyo ni nchi na tunaitamani mimi niende. Wakasema ni nchi nzuri kabisa hiyo, na najua ya kwamba tukifika hapo tutakula asali, tutakula kunywa maziwa, nchi ambayo tutakuwa na afya, nchi nzuri, lazima tuitamani, lazima tuendeni. Wale watu wakakasirika, akagarukira watu wakawageukia wale watu wengine, wakasema kwa nini nyinyi mnatupa hatu 10? Tuko pamoja. Walienda 12, wale 10 wote ni hapana, tusiende, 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 tusiende. Waliposikia habari hizi nzuri kutoka kwa Joshua, hawa watu waliwakasirikia wale wengine, atabana pinda na pinda bata naupa habari zinozo sizo na afya ya. Na hivyo ukisoma hapo chini inatuambia ya kwamba wakachukua mawe, wakachukua marando ya mawe, na hawa watu wakapigwa kwa mawe mpaka wakakufa. Watu wangapi? 10. Wakakufa wote pale. Na ndio maana baada ya kuwa wamekufa, hasira ya Mungu ikarudi chini, maana waliotoa habari mbaya, Mungu hataki mtu wa kuongea ombea ombea. Haleluya! Mtu papara papara. Haleluya! Yani yeye ni mnasha habari, anaenda tu masikio ya utafiti. Biblia inasema ni masikio ya utafiti. Azungumze mambo yake amalize, zakoheka sikio karehekuri apate habari hizi nazo arehe zakoi apate habari zino nazo achanganye. Haleluya! Mungu hataki watu hawa. Tuko pamoja. Hawa watu wote wakapigwa kwa mawe na wakazikwa. Hasira ya Mungu ikapungua, hasira ya Mungu ikapungua. Hawa watu wote walivunja moyo watu hawa lakini Kalebu na Joshua wakawatia moyo, wakawaambia ya kwamba hakuna mtu atapotea hapa. Wakawaambia ya kwamba hata kama nani amesema utakufa, hakuna mtu, hata mtoto mdogo, hakuna mtu atakayekufa hapa, nyote mtaishi, maana bila shaka Bwana uko upande wetu na atatusaidia. Hakuna kitu chochote kitafanyika kwenu. Hawa jamaa wawili Kalebu na Joshua wakazungumza habari njema kwa watu. Haleluya! Angalia Bwana, angalia, fanya watu wangapi wacheke, wafurahie. Ongea vizuri na watu wafurahie, angalau watu. Yenda mono zimbasa kare. Yule utakayemfikia tu hapa, abe hiyo hiyo kuta kare hiyo ni. Vipi ukuta be una rasabia hiyo ukuta. Yaani angalau wanafurahia, wanajua huyu atatutia moyo, huyu atatutia moyo. Haleluya. Haya, wenu sasa wako na njaa.
Ya. Haleluya. Watu wangapi yani wasikie furaha na wewe? Hata ukiwa umetoka hapo umeenda nyumbani kwao, yani hata wakikuona, hebu kampokee huyu, pokee, mpokee. Maana ukifika hapo huna mambo mengi, hukanyagi mtu yoyote. Sawa? Huparuzi, huparagi mtu yoyote wala kumrushia vijiwe jiwe katika mgongo wake. Yeye ni mtu wa amani. Tuko pamoja? Mtu wa amani. Haleluya. Hata kama wenyewe wawili mmekasirikiana, huyu mmoja akifika halafu ageuke kule acheke na yule. Hata ukimwambia beu mbaya sana ya mbaya sana ya yeye na kushirikisha nakwenda akifika hata kama mbilo kabisa wabani mbaya sana kwa kazi sindi. Hata wale wote wameongea nini mpaka wakasema hivi? Kwani ametuma. Haleluya. Ametuma. Sasa hata huyu ni mbea wako, huyu naye ni adui wako. Na hiyo wakome. Peleka habari nzuri kwa jirani yako. Beba ujumbe wa amani kwa jirani yako. Haleluya. Utamtia moyo mwenzako. Kama tu pesa wewe. Ningetusukusuku kwa mimi msinda. Haleluya, mbona unakala papaye? Tuko pamoja watu wa Mungu. Haleluya. Naona Joshua anasimama na watia moyo watu wote karibu milioni 1 na zaidi, anawatia moyo. Neno moja ambalo utafanya watu wengi wafurahie, Bwana hakusahau. Haleluya. Neno moja ambalo utazungumza la kufurahisha watu, Bwana hakusahau wewe, mtu kama wewe. Vile watu wanasikia ile furaha, wanasikia hata Mungu anasikia furaha hivyo. Lakini ni i zanza kare unaona. I iye mbona zakare bekala ni chonjo. Haleluya. Si unaona sasa? Hauleti baraka kwa watu, hiyo ni laana unaleta kwa watu. Haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Hata ukaenda kumwona mwenzako yuko na kibiashara kidogo hapo, anauza nyanya zake hapo na nini hapo na wale dagaa. Wewe badala umtie moyo, mwambie ya kwamba watu umeanza vizuri, huu ni mwanzo mzuri ndugu yangu, nakwambia utaendelea. Hata badala ya kuwa umeweka tu hawa tomato kidogo hizi 100, nakwambia na ninakuombea ya kwamba sasa uanze kuweka tomato za 1,000 na kuendelea. Hiki kibanda ambacho hata uko nacho hapa, yani baada ya muda kidogo kiongezeke.
Amen.
Tuko pamoja? Lakini angalia tomato hata zimeshikwa na jua, zimenyauka au umefilisika tayari. Wewe wangapi ambao wameanza hapa na wamefilisika? Hata wewe umeanza tunakaa hapa hapa toke tayari hivi. Haleluya! Kuna watu ambao wameingizwa hiyo roho hiyo, na hiyo ndio shetani anawatumia hiyo. Uje kabuna utsai wa ndonga nke utsai wa ndonga nke takaga maneno hawa. Wache nikwambie hivi, wache nikuulize hivi. Sasa haya, huyu si umemwambia kwamba wewe hata vitomato vidogo hapa hadi vichache, hebu nenda ukalime kule, wewe uko hapo wewe wajipa shida bure wewe. Haya, mwezi mmoja au kumalizika, afilisike kweli huyu. Atasema ya kwamba amenifilisisha ni nani? Si ni yule aliyeongea? Ni mtsai, si mtsai? Utambua mtsai utaafrika jiraboni. Sisi ni maneno tu. Haleluya! Si unaona sasa? Hebu sema pepo shindwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia sasa anza kutangaza ujumbe wa amani kwa watu. Anza kutangaza ujumbe. Umeona muda mrefu sana kuna hali nyingi zinafanyika, hali nyingi za unajua hata maneno haya yako na nguvu. Tena unajua hivi.
Haya maneno ambayo unaongea haya yako na nguvu sana. Haya maneno ambayo unaongea haya yanaweza bariki mtu na yanaweza laani mtu. Wewe ukienda kuona mwenzako ni mgonjwa, alafu useme ya kwamba huu ugonjwa wako ndio ulioua yule baba yako. Umemwambia nini? Si umemwambia hata wewe nao utafanya nini? Utakufa. Haleluya! Tuko pamoja watu wa Mungu. Tie moyo wa mwenzako, nyinyi wa Kristo. Ukienda kwa mwenzako mtie moyo hebu. Haleluya! Tuko pamoja. Haleluya, haleluya. Basi hawa watu Caleb na Joshua waliwatia moyo, walikuja na habari nzuri. Hawa watu walikuja na habari za kuwafariji wenzao, walikuja na habari za kuwatia moyo, walikuja na habari za kuwasimamisha tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Akawaambia mstari wa 9, akawaambia, aliwaambiaje mstari wa 9? Haleluya. Aliwaambiaje mstari wa 9?
Lakini msimwasi Bwana,
Msimwasi Bwana.
wale msiwaogope wale wenyeji.
Sikia, anawatia moyo wale watu, anawaambia hata msiwaogope, hata usiwaogope, hata kama ni warefu, hata kama ni nini, Mungu ni mrefu zaidi ya hao. Tuko pamoja? Kwa hivyo msiwaogope na msiwe na shida yoyote, hawawezi kumfanyia kitu chochote, mtaenda na mtaishi kule.
Nitarudia. Lakini msimwasi Bwana,
Lakini msimwasi Bwana,
wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi,
wala msiwaogope wenyeji wa nchi,
maana wao ni chakula chetu.
maana hao ni chakula chetu. Tuko pamoja? Hao ni chakula chetu. Haleluya, ni chakula chetu hao, msiwaogope.
Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa,
Uvulivuli uliokuwa juu yao umeondolewa,
naye Bwana yu pamoja nasi,
na naye Bwana yu pamoja nasi.
msiwaogope.
Hata msiwahofu kabisa, msiwaogope. Ndio lazima tutaingia hiyo nchi, lazima nitaweza. Ameniambia ya kwamba hutaweza, si ni kweli? Ameniambia ya kwamba hutaweza. Wewe nawe unasimama na neno la kusema nitaweza hapa. Tuko pamoja watu wa Mungu. Hakuna kuvunjika moyo hata dakika hata moja. Hakuna kuvunjika moyo hata dakika hata moja. Waliokuletea habari mbaya katika maisha yako, kuna watu ambao wamezungumziwa habari mbaya. Kuna ripoti mbaya ambazo mtu amepata hapa. Kuna ripoti ambazo wamepata katika maisha yako. Watu waliotumwa na mapepo, waliotumwa na ibilisi wakaja kwako, wakakupatia habari mbaya ya nyumba yako, wakakupatia habari mbaya katika maisha yako, na sasa nasikia uko na hofu nyingi sana. Unaishi katika mji wako, lakini uko na hofu nyingi sana kwa sababu ya habari ambazo umezisikia, kwa sababu ya habari ambazo umezisikia, habari ambazo umezipata. Haleluya! Nimesimama leo hapa, nimesimama leo hapa, niko na habari njema kwa ajili yako leo, niko na habari nzuri kwa ajili yako leo. Niko na habari nzuri juu ya maisha yako leo. Niko na habari nzuri kwa ajili ya familia yako leo. Niko na habari nzuri kwa ajili ya biashara na kazi yako leo. Waliosema hutafaulu, nimekuja kusimama katika hii madhabahu. Yaani nasema ya kwamba utafaulu. Waliokuambia utakufa na watoto wako watakufa, inasema ya kwamba hautakufa.
Ninasimama katika hii madhabahu, Bwana amenituma mbele zako nikutangazie habari nzuri ya kwamba Bwana yuko pamoja nawe, ya kwamba Bwana hatakuacha, ya kwamba Bwana anaanza safari na wewe. Hata kuna watu wamesema ulimalizika, utamaliza vitu vyako, lakini nasema ya kwamba hautamaliza. Ndio unaanza, unaendelea, safari yako inaanza na Bwana. Napindua kila maneno yaliyoongewa kwako, inayopindua sasa kwa jina la Yesu. Walitumia neno kukuambia, na mimi natumia neno la Bwana kukuambia wewe ya kwamba unaweza, ya kwamba unaweza, ya kwamba unaweza, ya kwamba mambo yako yanafaulu, ya kwamba utafanikiwa, ya kwamba wazazi wako watafanikiwa, ya kwamba watoto wako watafanikiwa. Haleluya! Habari njema leo nazileta kwako, nakuletea habari nzuri sasa, nakuletea habari nzuri sasa, nakuletea habari nzuri sasa katika maisha yako, nakuletea habari nzuri sasa. Inapindua kila maneno, napindua kila maneno uliambiwa, napindua hayo maneno sasa, napindua kila maneno, kila laana ambazo uliambiwa, kila laana ambazo ulipandikizwa, inazipindua kwa jina la Yesu, nazipindua kwa jina la Yesu katika kazi yako, nazipindua katika jina la Yesu katika familia yako, kila laana, kila laana, kila mikosi, kila laana, kila laana zimeongewa, hizo laana sasa, hizo laana sasa zikatoke, zikatoke katika maisha yako, laana zote zikatoke, hizo laana zote zikatoke, zikuachilie. Nimesimama katika hii madhabahu, nimesimama mchunga wa Bwana, nimekushi raboshekeria babaza, inasema tena, nazungumza mara nyingine ya kwamba unaishi tena, ya kwamba unaishi tena, ya kwamba unaishi tena, ya kwamba unaendelea vizuri, ya kwamba unaendelea vizuri. Inasema ya kwamba kila laana, kila laana, kila laana umezungumziwa, kila laana inapindua, napindua laana hizo, napindua laana hizo, napindua laana hizo, nazipindua zote, nazipindua zote, yale maneno waliokuambia ambayo yamekuvunja moyo, yaende, yatoweke. Simama kwa miguu yako. Yes, yes. Haleluya, haleluya, haleluya. Yakarabesekeria baba. Yesu Bwana unaweza. Yesu Bwana unaweza. Yesu Bwana unaweza. Napendua meza zao, napendua meza zao, napendua meza zao, ule upulipuli wao uliokuwako, upulipuli wao uliokuwako, uende sasa, uende sasa, uende sasa. Nguvu zao za kichawi zimeondolewa, ule upulipuli wao waliokuwa nao, neno limesema ya kwamba umeondolewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea baraka za Bwana, pokea baraka za Bwana. Wamekulaani wakakwambia utaendelea. Leo nimesimama katika madhabahu hii, nasema utaendelea, nasema utabarikiwa tena, utaendelea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa jina la Yesu tunataka tumwabudu Bwana dakika moja. Enda mbele za Bwana, ile ripoti ulipata katika maisha yako sasa tunaipindua yote.
Moto, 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 moto umewaka, moto Pentecost, moto umewaka,
Kama
siku ya Pentecost, moto umewaka,
moto, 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 moto umewaka. Moto,
moto, moto, moto, moto umewaka,
Katika madhabahu yake Bwana, tazama kila neno, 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 Rabosha karababa, kila neno lilotamkwa juu ya familia yake, kila neno lilotamkwa juu ya maisha yake, tunapindua, tunapindua, tunapindua kile kilitamkwa juu ya baba huyo, tunapindua kwa jina la Yesu, tunapindua, tunapindua. Hakinaweza, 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 hakinaweza. Wale walinena habari mbaya juu yake, laana zote zilizowekwa ndani yake, laana zote zilizoletwa katika jamii yake, Bwana, na mambo yaliyonenwa na maneno yaliyonenwa kinyume cha jamii yake, tunapindua, tunapindua, tunapindua chochote kilinenwa kinyume chake, yule alitamka tunamrudishia yeye, kimukamate, kimumalize yeye katika jina la Yesu. Barikiwa mama, takasika na uzao wako sawa na mapenzi yako. Asante kwa maana naamini ya kwamba unabariki na unatakasa maisha yake kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu. Saidie, najua bila wewe mimi sitaweza. Saidie, wewe nisaidia, ninajua bila wewe mimi sitaweza. Yes. Simama kwa miguu yako, kila mmoja simama. Simama, simama, simama sasa. Yes, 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 yes. Chochote kimetamkwa, chochote kimetamkwa juu ya familia yako, chochote kimetamkwa juu ya jamii yako, juu ya kazi yako, juu ya watoto wako, juu ya masomo yako, hiyo tunapangua, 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 tunapangua meza zao, tunapindua meza zao, tunapindua meza zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea baraka, pokea baraka za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kila laana na mateso out katika jina la Yesu. Takasa, natoesha kila laana, natoesha kila neno ulipewa la kukufadhaisha. Liende, liende, liende kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka shika, toka shika, pona sasa, pona kwa jina la Yesu, pona kwa jina la Yesu, pona kwa jina la Yesu. Ni magonjwa ambayo yamekuja na ni kwa ajili ya neno ambalo mtu amesema. Yale magonjwa ambayo yamewekelewa kwa ajili ya mtu amesema neno, inatoa ule ugonjwa kwako na mrejesha mwenyewe yakaraba yaboza katika jina la Yesu. Takasha, ponya watu wako, hifadhi watu wako. Asante Baba, jina lako nalibariki, jina lako nalitukuza. Naamini ya kwamba Bwana unaponya watu wako, unatakasa watu wako, unabariki watu wako sawa sawa na mapenzi yako, kwa maana tumeomba tukiamini kwamba wewe unaweza, utatusaidia, utatuongoza sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Asante Bwana Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Uvulivuli wao uliokuwa juu yao kinyume chetu Bwana akauondoa. Nguvu zao tunaziondoa, mamlaka yao tunayaondoa katika jina la Yesu. Asante Baba, ninakushukuru, ninakupa sifa Bwana. Naamini ya kwamba Bwana unatembelea watu wako na unawabariki sawa sawa na mapenzi yako, kwa maana yote tumeomba, tunaamini kwamba umetenda sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tunashukuru. Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Haleluya. Wacha tumalizie kabisa. Wewe ni mfalme, wewe ni Bwana wa mabwana. Baba, ni asante kwa maana umekuwa pamoja nasi Tulipoanza ibada hii hata wakati na majira tunakamilisha mikononi mwako Bwana. Baba, tazama Mfalme, tunaomba ya kwamba ukapate kutawala na ukatakasa watu wako. Kiwa sasa watatoka mahali hapa na kuelekea majumbani mwao, naomba ya kwamba Baba ukawalinde, kawasaidie, kawatakase, kawaongoze katika jina la Yesu. Na kabidhi hata juma hili ambayo tunaliendea na ibada zote ambazo tutakuwa nazo mahali hapa, na zikabidhi mikononi mwako Bwana. Naomba ukatembelee maisha ya watu wako na ukapate kuzitia nguvu ibada zetu mahali hapa sawa na mapenzi yako. Linda watu wako njiani na majumbani mwao, waepushe na ajali na magonjwa ya kila aina katika jina la Yesu. Wabariki watu wako, waongoze sawasawa na mapenzi yako. Kwa maana yote tumeomba, tunaamini ya kwamba Bwana utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tunashukuru. Amen. Amen. Hallelujah.